Iko nini, iko nini, tuko hapa Father's Day. Hii place inaitwa Evergreen, eh? Evergreen Park na niko na sikushika jina yako.
Kevo.
Kevin.
Yes.
Kevin, how are you?
I'm very fine, thank you.
Kevin wa area gani?
Mimi ni wa Berlin, Germany.
Wapi?
Berlin, Germany.
Oh, Berlin. Oh, okay. Na umekuja umejipata Kenya kwa hii event ama ni
Nimekuja Kenya, alafu nikakuja strictly hapa kwa event.
Okay. So now this is Father's Day, eh? Nauliza watu tu weird memories zenye wako nazo na mababa zao. Any weird memory unakumbuka na mzae ukigrow up?
Mi number one mzee kukua kwa life na nakumbuka memory moja moja. Moja ilikuwa alikuwa gangster. Mi ni msee wa Kayole. Tulikuwa tunazurura na yeye, akasimamisha mtu wa mandizi, akachukua masweet bananas. Mbili, akauma mbili, akanipe mbili, alafu akamwambia mtu enda. Mtu akaangalia hivi akashindwa.
But gangster unasema gangster kivi?
Awe cheki, cheza chini. Umeuliza story nimekujibu.
Okay. So Germany, Berlin kwa aje?
Bali niko poa sana, hakuna mambo mob. Sasa ni summer inakuja, sasa ni joto inakam.
Okay. Sawa sawa. So hii gig umeionaje?
So far nagoja tu chakula mimi. Watu wako, naona fathers wako, nimeona scientists, nimeona Mwafrika.
Okay.
Sasa tuko na mwenye na introducing iko nini?
Sawa, shukran, shukran. Nikubambe. I think what's up, what's up?
Bila pressure.
So niko joined na
Nelson. Nelson.
Nelson. Kitu fani na Nelson, mimi na yeye tunashare barabara moja. So kwetu na kwao ni base inaitwa Mimuto na sisi Gathiga. So fiti fiti, asante kwa ku come through.
Manze nashukuru sana.
Yeah.
Bana nimebambika manze, kuna venye tunajibamba hapa hivi na imeweza sana kuconnect na mafans wa Iko Nini.
Okay. We ni mzae?
Mi bado si mzae lakini mi ni future father, man.
Yeah. So unajua hii kitu inanga budget.
Manze kuna vyenye najiorganize, but already niko na mama.
Okay. So kuna kitu nauliza just for because it's Father's Day, yeah? Any weird memory ama memory unique. Let me not call it weird, eh? Memory unique uko nayo na budako.
Okay, by the way, kitu funny ni aje, mi na budangu alikuwa ule mse mwenye like nikigrow kama mtoi, mzee wangu alikuwa ule mse mwenye ako wera na kama weekendi, so hatujakuwa na hiyo relationship, but ilifika mahali nikimaliza kampo tuli have time kukaa na mzee wangu, nikamjua yeye ni nani na akanijua. So like hiyo time ndo tuli have relationship na mzae wangu for like nikiwa my childhood age sikuwa najua mzae wangu ni nani, so ndo nilikam kumjua.
Oh. Wow, uliintroduciwa?
Sikuintroduciwa, like ni ile alikuwa anakam ma weekendi, amekam Friday, amejitoa Sunday na maybe hatupatani kwa mashughuli, na mimi niko chuo high school nini nini.
Eh. Oh, ako shughuli. Eh. Yeah.
So venye nimemaliza chuo ndo like nilipigwa, ilikuwa internship, nikakaa na yeye sasa, tukakaa na yeye place moja, ndo nikakaa mkujua sasa who is my dad is, the character he is, and nikakaa mkulearn the true character of him.
Okay.
So like hiyo ndo kitu nilikam kufind, maybe kuna vitu sikuwa najua about my dad, ndo nilikam kulearn from there now.
Yaje?
Na pia nikajua vitu zingine maybe nilikuwa nafanya nashindwa, na hii tabia nilitoa wapi?
Okay. Yeah, ukajipata uko nazo.
So ndo nikakam sasa kulearn kumbe hii tabia imetoka hapo, imetoka the source.
Yeah, okay, fiti fiti. So we have drinks, tuko na nyama.
So yeah.
Wacha nikuache. I think tuta nini? Tutalink up baadaye.
Nashukuru sana na next time manze mafans watoke na Iko Nini.
Iko Nini?
Wazi man.
Kush. Kush come. Iko Nini, tuko join na Kush Muhoreri. Kush Muhoreri. Kuna mafans wa Iko Nini wenye wanashindanga comment section. Na I think this is among the kings wa comment section. Fan wetu from way back anaitwa Kush Muhoreri. Kush, ni aje?
Fiti sana, ni aje?
Fiti fiti, asante kwa kucome through. Tuna celebrate fathers. Are you one?
Yeah, father of two.
Yeah.
Yeah.
How has it been?
So far so good. Hiyo experience basically inakuwaga like it changes you as a man.
Such that ukifika hiyo point ndo unajua it's no longer about you. So kitu yote unafanya unakuwa na consideration ya kuna two young souls hapa wananitegemea. So when you're about to do something stupid, at least inakuhold back, unaona hakuna haja ufanye kitu ile itakucost na itawa cost by extension. And when you're seeking to make again positive moves in life, inakuinspire, inakupush zaidi, such that unakuta again unawaconsider, such that ndio uweze kukanyaga zile steps hatukukanyaga. At least hiyo ndio, hapo ndio success yetu itakuwa measured, ama success as a father, as a parent, itakuwa measured by the success of your kids. Juu watoi wako, mi believe watoi wangu wakikula ngori same na mimi kidogo, hapo ndakuwa nimefail.
Yeah, true. Na gender za watoi?
First born ni dem, second boy chali.
Oh, do you find yourself naturally like uko soft na dem kuliko kijana?
Ah, of course. Of course, hapo nayo kuna vile unapata dem ndio unampeleka na gia soft kiasi kuliko boys. Boys naye unajua ni tough love in a way. Lazima harden kiasi yake, but all in all it's out of love. Mi sita try kustrike ile balance ya nisikue too harsh kwake, at the same time nisimspoil sana, yani ile ya atakuwa weak. So ni about striking a balance, but of course for madem nakuwa na soft spot na unajua the whole daddy daughter thingy. Yes.
Mzae, your dad alikuwa present in your life?
Yeah, mzee alikuwa present sana and ameniinspire sana pia. The fact that alikuwa businessman, still is. The fact hiyo ni kumaanisha alikuwa na a lot of time ya kuwa mtaani. Sasa wajomba budo ufanyaga job ya soko, unarauka ngware, so ikifika ni half day saa 6 saa 7 hivi, yeye ashamaliza works yake. So ako na time ya family, ako na time ya kurelax and unapata by extension hiyo ilikuwaga inamleta karibu. Unapata every now and then ako pale, like more often than not 90% of the time ako very present.
Unique memory uko nayo about your dad?
Unique memory. Okay, I'd say zinakuwaga ni unique, like zo unfold every now and then, juu unapata unafanya kitu then una reflect back, unaangalia zile za na mzae si alikuwa ameniambiaga hapa nafaa nifanye hivi, lakini mi nikaenda hii direction nyingine. So umefika mahali unakaa hivi una reflect, unaona aya, na by the way mzee alikuwaga right in a way, but unajua kale ka rebellious spirit ukiwa mdogo unajifanya ah, mimi ndio najua nini nini, but unapata hizo memories basically was ina unfold every now and then. Na unapata again the bright side of it is that zinazidi kunurture hiyo bond. So unapata vile mna grow sasa, mna reason kawa wanaume wawili, unapata hiyo bond inakuwa closer, juu unakuja kujua all along yeye alikuwa anaku advice from, let's say, from a point of experience, either personal ama vitu ameona in life. So I'd say hizo memories huwa zina unfold every now and then. Siwezi pinpoint one specific one.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Charles Madhu Gashao.
Charles, big up yourself. Wacha niache sana wako. There's a lot of meat and grit. So naona ushaanza appetizer zako.
Yes.
Yeah, ikubambe, si ndio?
Kabisa.
Poa poa.
Ah.
Iko Nini, tuko na one of naweza semaje, Osoro ni msee utujoin live sana. Every time, every time. So lakini leo niko na yeye live live in action, eh?
Live in action.
Live in action. Nimekupata in your element. Huyu ni msee mwenye kwa live hata sijuangi anatoshana aje, nini, wapi, whatever. Kitu najua size yake ni ndevu tu. Ni aje Osoro?
Mi niko fiti. Nimekama hapa okay juu ya nyama of course, na pia kukutana na watu physically vile tumekutana. Yeah, this is a good crowd. Mtakuwa na nyingine kama hii?
Yeah, we are planning, we are planning. Of course, of course.
Itakuwa how often ama itakuwa?
No, you just tuta communicate.
Okay. Anyway, mi nimeshukuru. Yes. Big fan. Iko Nini.
Yeah.
Yeah.
No, tuna celebrate fathers. Are you one by the way?
I'm not a father. Probably I'll be a father soon. Yeah, but I have a father. So yes, mimi namwambia he's the best yani.
Okay. Memory unique uko nayo
Memory niko nayo? Ah, ziko mingi sana.
yenye ina stand out.
Yenye ina stand out. Alikuwa akienda kazini, nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nalia. So ilikuwa inabidi anajificha, anajificha, alafu anatoka, alafu mimi madhe amenizubaisha hapo, alafu hivi ndo vitu naambiwa. But of course now growing up, Memories ziko mingi, zile story tunapiga, vitu ananiambia, vitu unaona, vitu anafanya. Alafu unaona ukitaka kufanya ujinga sasa una compare, huja angefanya hivyo kweli? So yeah, there are so many. Yes.
So yeah, I think shukran kwa kutokea. We have a lot in store. Naona unachapa ma appetizer zako, so
Bana, hiyo maini. Nilikuwa ndani matumbo but ilikuwa ni maini. Nimefurahia mwenye alitengeza hiyo ako sawa.
Okay, tunaenda kumuinterview baadaye.
Really?
Yeah.
Umwambie aweke recipe, atume kwa WhatsApp.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
We tutalink. Okay, we enjoy. Okay. Yeah, tuko na one of the fans wa show. Wacha tumuulize so far ameona event iko aje. Habari ndugu?
Salama sana.
Unahisi aje kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo tuko yani twabarizi hapa Dodoma yani. Yeah. Twapenda yani maswala ya mazingira, kila kitu salama. Yes.
Na tuna celebrate about Father's Day, huh? Any memories na mbuyu ukigrow up?
Namkumbuka mzee Jomo Kenyatta, baba wa taifa. Hayati, rest in peace. Unajua sisi ni nationalist. Tuna represent baba wa taifa, si baba wa kawaida. Hayati ni ya presidents, marehemu ni watu wa kawaida. So huyo ndio baba yetu sisi wote bro.
Sawa sawa. Na you we ni mzae? We ni father?
Mi sasa nishakuwa baba. Nishakuwa baba. Watoto wangu sasa wa represent baba wa taifa because I'm the closest. So wako home wametulia tu.
So nini nimekuleta hapa jioni ya leo?
Nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi ndio imenileta brother. Nyama ya mbuzi mimi nikikula niko sawa. And then pia na marafiki hapa tu kubarizi tu.
No?
Kubarizi tu, wajua si wa bongo bongo mambo yetu.
Nimeona hapa wamekita kambi sana mpaka tukasema acha tusikie story ni gani. Habari ya mwanadada?
Mzuri.
Naongea na nani?
Naongea na Jane, Jane Otieno.
Otieno. Leo tuna celebrate Father's Day. Uko na any unique memory ya your dad?
Ni mingi. Lots of it. First, I'm my dad's favorite. That's number one. Number two, he has been showing up the better part of my life up until this point.
You a mom?
Yeah, my mom is equally present.
No, are you a mom?
No, I'm not a mom. Not yet. Not yet.
Sawa sawa. So shukran sana kwa kutokea. Yeah. Looking forward to kuona vile event ina, yeah. Tuko na boys mwingine hapa, ni aje?
Fiti sana.
Jina naongea na nani?
Wekesa stroke Omwami Papa.
Ni aje papa? So Papa's Day, any memories about papa?
Mimi niko na moja ya mzae moto. Nilikuwa mdogo, unajua tulilelewa Ocha. Nilikuwa the first guy kununuliwa bike kwa hood yetu yote. So na imagine madem nilikuwa na attract. So hiyo yani ishaistick hadi wa leo.
Kuna ride crazy.
Ai buda. Na kuona ushazianza. But ilikuwa best mbaya sana.
We ni your dad?
Mimi bado sijakuwa mzae bado. Na sina hiyo plan for now.
Oh.
Sina hiyo plan for now.
Okay.
Sina hiyo plan for now. Unajua bana, hii mambo ya kasongo na economy inatosha mimi na bibi peke yake. But iko best.
So shukran sana papa. Ikubambe. I'll be catching up with you later. Sawa sawa. Tuko na all the way fan wetu Kia. One of the Kia fans pia amefika hapa. Huyu msee ni Kenya, ni fan wetu Kenyans in Europe, eh? Kwa sasa kuna Kenya kuna Key.
So there's a key.
So kuna Kia. Kia ni stands for Kenyans in America.
Diaspora ama Kenya in America.
Tuko na Mobek. Mobek ni aje?
Poa, mambo.
Fiti sana.
Niambie.
Huyu ni former president wa Youth Caucus. Sa lazima kwe alikuwa anajuana na Didi.
Ah, sasa hizi ni gani?
Unasikia hiyo jina Caucus.
Sasa hizi ni gani? Hey. I'm not a part of that.
Kwa mashtaka kama hiyo unajibu nini?
Hiyo si hakuna mashtaka yoyote, manake anayoyasema anajua vizuri sana ameyatoa wapi. So ayarudishe tu. Hivyo hivyo tu.
So the first time here?
First time kwa
Unajua Samabanis wanakuwa wamezurura everywhere. Hapa mahali tuko Evergreen.
Yeah, actually ni first time nimejua ni wewe ndio uliniambia hii place for the first time. Nilikuja hata sikujua kama hii place imekuwa na nime learn something pia mimi naweza peleka place ingine. Yeah.
Okay. We are celebrating fathers today.
Yeah.
Eh? Any unique memory about your dad growing up?
Yeah, because I'm a father and about my dad, yeah, man, a lot of things.
About your dad.
My dad, I'm so close to my dad. He's in my house right now. Venye tunaongea hivi. So I like spending a lot of time with him. Even growing up, showing me places to go. Babangu ndio mtu wa kwanza kunipeleka kwa stadium kwenda kuangalia ball inachezwa. Nakumbuka ilikuwa ni Shabana FC na Gor Mahia 1994. Sijai kusahau. So that's a very good memory by the way, ukisema ni Father's Day. Yeah.
Ah, nice.
Yeah. Unajua Shabana FC?
Na
Unasikia?
Shabana ni Abagusi.
Ilikuwa league. Yeah.
Yeah.
Yeah, inakuwa yeah.
Naielewa.
Yeah, I think that's the memory yenye nakumbuka vizuri sana. Na hata nilikumbusha leo. Nakumbusha, unajua nilikupeleka kwa Shabana FC kwenda kuwatch game. I was very young, man.
Yeah.
After kutahirishwa. Yeah. So it was a nasema nini?
Ah, okay.
Ni like a gift.
No, alikuinitiate pia kwa like spending time with your kids.
Yeah, absolutely.
Do you spend a lot of time with your kids?
Unajua, oh yeah, absolutely. All the time. Yeah, like every morning before I leave the house, jioni, kila wakati. Like I spend my time with our kids sana. Yeah. Now, do you spend time with your kids?
Yeah, I do.
Yeah.
I do. I spend nakumbuka leo nikitoka kejani. I think this is the first time the young one anajua like kuwish mtu kitu, "Happy Father's Day." But tu mwingine pia, the firstborn ako 7. I had to do the father's thing because yeye alikuwa na believe in tooth fairies.
Yeah.
Na nilikuwa naona ni kama mama yake anambaby too much. Eh? So yesterday, like Father's Day Eve, nilimwambia, "You know, kid, there's nothing like tooth fairy." So pia I don't know if I kama nilimharibia nini, but I thought mimi ndio nafaa kubreak hiyo, ni break from the unreal world to reality.
Yeah, the real world.
So but alitake fiti cause nikaona ni kama ataitake vibaya. I feel disappointed for all those years. So kaniuliza, "Who's been bringing all those stuff?"
You don't know the
Nikamwambia, "I've been putting money under your pillow, but it has to stop. You grown now." So I think dads will take that nini, initiative ya sacrifice ya kutake your step further, like ujue like when una set direction.
So how do you relate with your father when it comes to
No, I started relating with my dad, funny enough, after vizuri on a personal level. I became close. I was close, we were close, but I became closer to my dad after I married. 'Cause niko like, shit. Kumbe msee alikuwa ananyamazia hii maneno yote. So niko like akiongea nilikuwa najipata tu nimekaa tu nataka tu kusikia tu.
So
Hata niambie anything na hatujakosana. Nilikuwa naona, damn man, you had done this for more than 30 years. I'm on my third month. Sometimes I feel like, oh shit, this is too much. So kuna time hata nilikuwa napenda tu tunaenda tuna hang out tunabonga.
Right.
Yeah.
Yeah, like that's so good. The way we relate with our fathers. Kama mimi, babangu is my very good friend actually. And he doesn't talk so much when it comes mimi tukiongea na personal life hivi si rahisi kuongea mimi na yeye, lakini anakuwa mtu wa misamiati sana. Unaelewa? Akiongea kitu anaongea in parable form so that you una grasp kutoka hapo hivyo. But he's a very jovial old man. Amefika 70 and I really celebrate him so much. Yeah.
So thank you, thank you.
No worry.
Wacha ni ready for meat now.
Yeah.
Yeah.
Ile nyama naingoja mbaya sana.